How are you? Hi, hi my dear friends, how are you? How are you? Hope mko poa. Pia mimi niko poa. Kwa majina naitwa Shiku and Blessed, nakaribisha sana sana kwa hii YouTube channel yangu. If you are new here, please, please, please remember to subscribe. Hmm? Na waomba tu msubscribe kwa hii channel. We are in our road of for 500 subscribers. Hope this week tutakuwa tumefika 500 subscribers. Thank you so much for my returning subscribers, karibuni sana sana. For my new subscribers, or if it's your first time to watch this video, you are most most welcome. Currently where I am, I'm in Saudi Arabia. So video ya leo, what I want to talk about, nataka kuongea about our kadamas ama shagala wenye huwa wanafanya kazi Gulf, huwa wana ama demu huwa wanaingililiwa, hawa mademu huwa wanatukanwa, kusengenywa, kuongelelewa. Huwa tunapitia mengi, huwa tunapitia mengi, lakini Mungu huwa tu anatupigania, juu hatuwezi jipigania sisi wenyewe. Huwa tunaonewa, sijui ni wivu watu wanakuanga nayo ama ni nini, hmm? Hatunapata mtu unapata ati dem ati ako online saa 9 za usiku ama saa 6, then unaanza kufikiria positive way, unaanza kumfikiria mambo mabaya, negative or positive, I don't know, unaanza kumfikiria vibaya. That's very very bad. Hmm? For those who always judge the book with its cover, hmm? Wenye huwa mna judge vitabu zikiwa na cover, here are the answers. Please, here are the answers why you always see us online at night. Masaa yenye watu wameshalala ndio unaona kadama ako bado online. So without further ado, let's start out this video and tell you the reason why you always see our kadamas online at that time. So number one, huyu kadama ameamka asubuhi mapema. Mm-hmm. Ameamka asubuhi mapema, maybe sema maybe ameamka saa 9, wengine wanaamkanga maybe saa 2, sijui kwa wenye wanaamka hayo masaa. Huyu dem ameamka, kitu ya kwanza anaendanga direct jikoni. Jikoni ameenda kutengeneza breakfast, kitu inaitangwa futur. Akitengeneza maybe anatengenezea wadosi wake ama watoto. Ujue kitu ya kwanza, breakfast ya huku sio kama breakfast ya Kenya venye huwa tunatengeneza breakfast, tunatengeneza mkate then tunapaka Blue Band, unakula then unatoka unaenda. Breakfast ya huku inakuanga ni kupika, unapika. So you can imagine umeamka saa 9 za asubuhi, let me say saa 3, nasoma na Kiarabu, maybe saa 3 asubuhi umeanza hiyo kazi, umeanza kupika. So juu unaanza katakata vitunguu kama ni of course kama ni mayai unajua lazima upike ile mayai wanaitanga jina kinini na Kiswahili inaitwaje mayai ya kupika, mayai ya kupika na nyanya. Imagine nilishasahau but najua na Kiarabu inaitangwa shakshuka. Kama umeshapika hivyo then ujue maybe kama ni cobs, kama maybe huko kwenyu kama wenye wameandikwa na wazee, wenye wameandikwa na wazee ama shemeshosho na kukaa, wengi wao huwa hawakuli hizi cobs ama breads za kubaiwa jikoni, za kubaiwa nje. So huwa lazima unatengeneza, unawapikia zile zinaitwa khobz, wewe mwenyewe unawatengenezea. Hmm? So ukimaliza hapo umewaserve. Sasa uko pale unaosha zile vyombo, ukipanguza panguza jikoni. Wakimaliza tu hivyo kukula, unaenda unaosha hizo vyombo. Bado hujaanza kazi yako ya nyumba. Huyu dem bado hajaanza kazi ya nyumba, ujue hivyo. Haya, amemaliza, at least ameenda saa kuanza kazi. Kazi maybe ataanza kusugua hammam. Akimaliza hammam ni kuanza kuvacuum nyumba. Nyumba usidhani ati ni nyumba ni ndogo, nyumba ni kubwa. So ujue lazima huyu demu ashughulike hiyo kazi yote. Amemaliza kuvacuum, ameenda kuvacuum, then sasa aanze kupanguza tiles. Sasa uimagine time yote ni kama sasa hivi maybe inaelekea saa 6 bado hajamaliza. Bado hajamaliza juu choo sio kama Kenya tunaanza unaosha choo moja. Choo ujue maybe kama ni bibi na bwana wako na choo yao, kama ni huyu shushu na ukoo wako na choo yao, na bibi kuna choo za wageni zile zinakuwa huko. So huyu demu shagala ama huyu kadama lazima asafishe hizo choo.
Okay, tunasikizana eh? Hope tunapelekana vizuri. For those who always judge the book with its cover, these are your answers. Hizi ndio answers zenu zenye nataka kuwapatia so that you should stop judging us. Okay, tumeshamaliza hapo. Huyu dem ameshamaliza, ameshapanguza hao. Ikisema ni kufika saa 6, hii ni mchana, anaitwa, maybe tuseme anaitwa Mariam. Tali tali tali. So hii gahawa, kuna hii gahawa na kunywanga ya kutoka hapo hivyo saa 6 kahawa. Anatengeneza hiyo kahawa, akimaliza amewaserve, ameambiwa atengeneze lunch. So we gada gada gada. Haya, ndo huyo ameenda. Maybe huyu dem akonga ameshamaliza kazi yote ya hao. Maybe hajamaliza, kuna nyumba, maybe kuna room, maybe hajamaliza kupanga, ama maybe kuna nyumba hajamaliza maybe kupanguza, cause room sio moja. Haya, amemaliza sasa, ameitwa, si ametengeneza kahawa, ameambiwa atengeneze lunch. Hmm? Na lunch sio chakula ati kidogo, ujue lazima ikuwe ni kuku, mchele. Eh? Hizo ndio chakula zenye sasa unataka ujue, si ati chakula kama venye mnatengeneza kama mchele na waru mnakatakata mnaziwekanisha pamoja. We, hiyo ndio life ya Gulf. Okay, huyu dem amemaliza, ameenda kupika lunch. Hii lunch ikisema ni kuiva, maybe tunaelekea saa 7 ama saa 8. Saa 8 ndio maybe wanakula lunch. Huyu dem ndio saa hizo ndio masaa yake, ndio amepumzika, ndio amekuja kukula, ndio sasa ndio anakula, cause yeye amepika. Sasa ni kukula anakula. Haya, ndio huyo ni kuosha hizo vyombo za lunch na zile za kahawa ya saa 6. Hizo vyombo ni kuosha anaosha. Asafishe tena jikoni juu of course jikoni itakuwa imeharibika, lazima asafishe. Ndio huyo tena. Hmm? Ndio huyo tena. Amemaliza tu kuosha. Maybe saa hii saa ngapi? Saa 8, saa 9. Saa hii ni saa 9 inaelekea jioni. Jioni huyu demu hajapumzika. Nataka sasa muelewe why we are always online at that time. Ni wenye mnaongeanga hivyo. Mnatukana makadamaa, you should stop. Stop judging people. Sasa huyu dem amemaliza, sasa ni saa 9, ameenda kumalizia ile kazi yenye alikuwa amemalizia asubuhi. Haya, ya, ndio huyo demu wangu amemaliza tu, useme ndio saa 10 inaelekea. Huyu demu hajapumzika. Ndio huyo tena ameitwa Mariam, tali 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 tali. So we gahwa gahwa. Sasa hii ni snack time. Snack time is masaa ya snack time. Uje umetengeneza kofi, umemaliza kahawa, umemaliza kupika hiyo kahawa. Haya, umeweka tamor, umemaliza kuweka tamor, umepika keki kama maybe wamekuitisha, maybe una bake cake, you bake cake for them. Sasa una imagine akimaliza hiyo kazi na kwa wenye maybe mmeandikwa mkiwa wawili, you are lucky, you are very lucky. Sio wenye wameandikwa moja moja, especially wenye wameandikwa kwa shosho na guka, huwa nawahurumia uye, cause hao mademu hawapumziki, huwa hawapumziki kusema ukweli, cause I know mi nimeshakaa kwa guka na shosho, na hao watu najua lazima uangalie kama watoto. Hmm? So wenye wameandikwa kwa guka na mashosho, ye poleni tu sana, muvumilie, muvumilie, muvumilie tu, cause you will not stay there forever. So I understand what I'm saying. Sio mambo zangu naropokwa. Wenye mtaanza kusema naropokwa, sio kuropokwa. Na sijasema ni wote wenye wanafanya hiyo mambo, wenye huwa wanafanyishwa hiyo kazi. But 50% 60% huwa wanafanyishwa hizi kazi hiyo time. So Kadama amemaliza, si ndio? Saa 9 imefika, saa 10 imefika, bado ndio ametayarisha sasa hiyo masaa ya snack time, ameitwa atengeneze snack time, atengeneze snack. Snack yenyewe nimekwambia coffee, maybe unatengeneza fushari, fushari tunasemanga ni popcorn. Popcorn unatengenezea popcorns. Haya, hizo vitu zote za snack, hope mna understand. Sio vitu hizo rahisi hivyo venye mnafikiria. Sasa umeshawamalizia ndio wamekaa chini sasa ndio wanakula. Na wewe ndio sasa ni sasa unafikiria ati ni kupumzika, kumbe unasema wacha niende nikajiekelea hata kama tu ni 1 hour. Yaani hiyo time hata ufikiri kuingia kwa simu kwa sababu unasikia umechoka tu. Unasema acha nilale tu hata kama tu ni 1 hour. Hiyo 1 hour hata ikisema tu nikifika ndio umekuja umeitwa. Du du du. Mariam, Mariam, tali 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 shali sowe asha. Yani we prepared dinner. Juu sasa hiyo maybe ni kutoka saa 1, saa 2. Huyu dem hana time ya kuingia online hiyo time. Maybe wamemaliza sasa kukula saa 4. Saa 4 ndio wamemaliza maybe kukula dinner.
Huyu demu ameshaosha vyombo, ameshamaliza, sasa ndio ameingia kwa room yake kupumzika kutoka saa zenye aliamka saa 3 za asubuhi ama saa 2. Ameingia kwa room yake kupumzika, ameoga, amelala kiasi. Hmm? Amelala kiasi. Ah, yote sio kulala, ndio hiyo saa amepumzika, ndio saa ndio ako na time ya kuingia kwa simu yake. Saa 4 ako kwa online, saa 5 ako kwa online, saa 6 ako kwa online. That's ndio time ya kuangalia familia yao, ndio time una chat na mabeste zako wenye wameamka. Hmm? And then you are there judging, unasema ati wewe madem sijui nini, hebu angalianga masaa ya saa 4, saa 5 mademu wanakuanga online, huwa wanafanya nini hiyo time? Au madem sijui wanafanya nini. Wewe please don't judge the book with its cover. Eh? Ni life ya Gulf sio rahisi. Na kwa nini wanaume ma in even some ladies huwa wana gossip sana. Kwanza mademu wenye wako Kenya huwa mna gossip sana. Mkisikia ati ukiona ati demu ati maybe ni best yako na ati yako online hiyo masaa. Hmm? Mnakwanga gossip, so mwache hiyo mambo ya viherehere zenyu. Hmm? Before uanze kujudge mtu chunguza kwanza ujue. Hmm? So I hope nimewapatia answer, and if you are, kama ulikuwanga wa hiyo tabia, please stop it. Stop, stop, stop. That's the reason. Hiyo ndio reason yenye mnatupatanga online hiyo masaa, na tuna chat, tuna watch, tunaenda YouTube, tuna watch na life tu inaendelea na tunaamka masaa tu yetu ni ya kawaida. So I hope niwapatie answer. Thank you so much for watching this video. Thank you, thank you. Let me see you on my next video. Thank you. Remember to subscribe, and if you can be able to share this video, share, and I will appreciate. Thank you so much. I love you guys. Masalama.